Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii njema ya leo na kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kukutanika hapa katika viwanja hivi vya shule ya Barbro. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanzilishi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chukue fursa hii adhimu kumshukuru sana mwenyekiti mwanzilishi wa Barbro Johansson Profesa Anna Tibaijuka na mkuu wa shule Bi Josephine Leonidas kwa kunipa heshima hii leo kuweza kushiriki nanyi katika mahafali haya. Natambua mngeweza kuchagua mtu mwingine yeyote tofauti na mimi, lakini kunipa nafasi hii ni heshima kubwa kwangu na kwa jeshi la polisi. Pia nishukuru mkuu wa jeshi la polisi kwa kuridhia niweze kuhudhuria mahala hapa na nilete salamu nyingi sana, akiwahakikishia kwamba nchi iko salama na wanafunzi nyie mko salama, someni kwa bidii, mjiandae vema na mitihani yenu. Nimefurahi kuona vipaji vingi mbalimbali vikiendelezwa kwenye sanaa za mikono na maonyesho ya sayansi, lakini pia kujenga ukakamavu kupitia Scout. Hongera sana wanajumuiya ya Barbro. Leo ni siku ya muhimu sana kwa shule ya Barbro na ni siku ya tukio la furaha na kihistoria kwa wasichana wetu ambao wameonyesha mafanikio makubwa ya kitaaluma kwa kipindi cha miaka miwili, nikiweka angalizo kwamba hitimisho la mafanikio ni ule mtihani wenu wa mwisho. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusikiliza taarifa fupi ya historia ya shule na maelezo ya maendeleo yake, nimebaini shule hii imepiga hatua kubwa sana tangu ianzishwe mwaka 2000. Nimesikia tulianzia kule Ada Estate tukiwa na walimu 5 na wanafunzi 43, lakini leo tuna zaidi walimu 30. Nimeambiwa tangu ianzishwe takriban wasichana 3154 wamekwisha faidika kuhitimu elimu ya sekondari, ambapo wanafunzi 1525 walihitimu kidato cha 4 na wanafunzi 1629 walihitimu kidato cha 6. Wanafunzi wote walifaulu na kuendelea na masomo katika ngazi za elimu ya juu. Pongezi sana kwa walimu na utawala, lakini pia viongozi wote wanaosimamia mchakato mzima wa taasisi hii kuhakikisha elimu inafika kwa wasichana wetu na wanakuwa na mafanikio. Mafanikio niliyoyapata katika maisha yangu mimi binafsi yametokana na elimu niliyoipata na yanachangiwa sana na maadili ya kazi, taaluma na bidii binafsi ambayo ninyi mnatakiwa mwanze kuionyesha tangu sasa. Unapokuwa darasani katika level hiyo, ni lazima uwe na ndoto. Ukiwa mtu mzima unataka kuwa nani? Kwa hiyo mafanikio yako na mafanikio ya shule ni lazima uanze kuyapanga wewe. Michango ya mwanafunzi mmoja mmoja ndio inapelekea mafanikio ya shule, lakini na mafanikio yako binafsi. Tafadhalini endeleeni kukaza uzi katika utendaji wenu, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnaacha urithi mkubwa kwa wasichana hawa ambao ni taifa la kesho, lakini ni ulimwengu ujao kwa ujumla. Na kama school motto yenu inavyosema, give the girls light, shule hii inatoa mwanga kwa wasichana hawa na wengine ambao wanawatumia wasichana hawa kama dira ya maisha yao ili waweze kufanikiwa. Mwanga huu ukawe nuru kwenu na yale malengo mliojiwekea kule mnakokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ujuavyo, sekta ya elimu Tanzania ina nia ya kutoa elimu kubwa kwa wanafunzi wengi zaidi, lakini mara nyingi mipango kama hii inakuwa na changamoto. Upungufu wa bajeti umekuwa kikwazo kikubwa. Ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi kama Joha Trust inavyofanya utaongeza ufanisi katika kutimiza azma hii. Hongereni sana wote mnaowezesha wasichana. Na hapa nishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Amezidi kuweka msisitizo na kuonyesha kwamba bajeti ya serikali iangalie kipekee elimu kwa watoto wetu, kwani ndiyo ufunguo wa maisha. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkuu wa shule ameongelea changamoto anazokumbana nazo. Changamoto kuu kwa sasa ni upatikanaji wa fedha za ujenzi na kufadhili wasichana wenye uwezo mkubwa kitaaluma, lakini wanaotoka kwenye familia zenye kipato duni. Naamini taasisi za kijamii na watu wenye uchungu na elimu watasaidia katika kuchangia juhudi za kufadhili wasichana wenye sifa kwenye shule hii ya Barbro. Jukumu la kusaidia elimu ni letu sote kama jamii, na sisi tutaangalia litakalowezekana ili kuweza kusaidia. Pia nafahamu juu ya changamoto ya uvamizi wa ardhi ya shule kama ilivyoelezwa na wahalifu wanaotaka kuvunja amani katika eneo hili. Niwaombe viongozi wenzangu wa serikali mliopo hapa, elimu kwa watoto wetu ndio itakayotusaidia kudumisha amani ambayo jeshi la polisi inasimamia. Changamoto hii muichukue na ni vema ikapata suluhu ya kudumu. Mabibi na mabwana, shukrani kwa serikali ya Sweden na marafiki wa shule hii wa Sweden ambao wameendelea kutoa msaada wanaosomesha wasichana hao, wasichana wenye mahitaji maalum katika shule hii. Nawashukuru kwa wafadhili wengine wote waliojitolea kwa ajili ya elimu ya watoto wa Kitanzania. Nimedokezwa kuwa mnao mpango wa kutembeleana ili kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika masuala ya kitaaluma na shule rafiki nchini Sweden. Mpango huu ni mzuri kwani utaendelea kuwawezesha wasichana wetu wa Barbro kuwa na fursa kubwa ya kupata uzoefu kimataifa na kubadilishana mawazo. Naelewa fika hivi karibuni dunia ilikumbwa na janga la COVID-19, Uviko 19, lakini nimeona jinsi ambavyo wanafunzi wetu mmepata uelewa mkubwa kwa kuwezeshwa na walimu wenu kwenye teknolojia, na mliendelea kuwa na mashirikiano ya kubadilishana uzoefu kupitia teleconference. Dunia ya leo ni kijiji, hivyo basi ni vyema mkaendeleza teknolojia mlioipata ili kuendana na kasi ya maendeleo. Ndugu mkuu wa shule, tunashukuru kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kwa pamoja kama timu. Mmejenga taasisi imara ya shule ya Barbro Johansson. Kazi yenu ni njema, natumaini mtaendelea kutoa elimu bora kwa wasichana wa Kitanzania kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Na sasa niwageukie wahitimu. Wapendwa wanangu wahitimu, siku ya mahafali kama ya leo ni siku ya kupata maneno yenye hekima ya kuwasaidia na kuwajenga kwenye maisha ambayo mnaenda kuyakabili. Najua walimu wenu wamewafunza mengi katika kipindi chote mlichokuwa shuleni, lakini napenda niwakumbushe mambo sita muhimu. Elimu haina mwisho. Msiache kujifunza. Tafadhali chukueni sehemu ya shule huko mwendako na mtagundua kwamba si tu mmepata elimu na ujuzi, bali pia mmebeba historia, maadili, mila, desturi zikiwemo upendo, huruma, wema, busara, ubunifu, uvumilivu, heshima na uthubutu, na mkayatumie hayo katika kuleta mabadiliko chanya katika maisha yenu na familia zenu. Miongozo ya dini inatukumbusha kuwaheshimu wazazi. Sasa niwakumbushe mkawaheshimu watu wote, nanyi pia mtaheshimiwa. Zaidi waheshimuni wazazi na walezi wenu ambao wamejitolea sana maishani kwa ajili yenu. Msije mkang'ata mkono unaowalisha. Lakini niwakumbushe pia, kutokana na utandawazi, wapo wengine ambao unaweza ukamheshimu akakuvunjia heshima yako.
Mkawe makini na wadadisi wa mambo na muwe na kiasi katika kupima na kutoa heshima hiyo. Msiitoe heshima kwa mtu ambaye hajiheshimu. Mkumbuke nyinyi ni mabinti na mko vulnerable. Msije mkaingia kwenye mitego ya dunia. Siku zote mkawe wa kweli wa nafsi zenu na kusimamia mambo mnayoyaamini maishani bila kuvunja sheria za nchi. Mkatii sheria bila shuruti. Na tunapozungumzia sheria, sio tu sheria za nchi, zipo za shule, lakini sheria za nyumbani ambazo wazazi wameziweka. Mkazingatie sheria hizo ili muweze kufikia ndoto zenu. Kuweni chachu ya mabadiliko yaliyo mema yenye kuzingatia utu, usawa na maadili. Maadili ya Mwafrika yanajulikana, mkawe chachu kwa wadogo zenu. Msije mkajisahau mkadhani leo mmemaliza mahafali basi shule imeisha. Kidato cha tano mpaka cha kwanza wanawaangalia nyie, mkazingatie maadili ya shule, lakini na miiko ya mafunzo ili muweze kupata matokeo chanya mtakapofanya mitihani yenu. Kuweni na ndoto kubwa na kuwa na mipango madhubuti ya kutimiza ndoto zenu. Tunapozungumzia ndoto, usiwe na ndoto ya kujenga gorofa ndani ya bahari. Uwe na ndoto inayotekelezeka. Waendesha shughuli hapa wamesema madamu mkuu wa chuo anapenda matokeo. Sasa na nyie muwe na ndoto ambazo matokeo yake yanapimika na yanatekelezeka. Tunawaombea kwa Mungu ili muweze kuwa na mafanikio ya kufikia ndoto zenu. Mkazingatie upendo na mshikamano mliofundishwa na walimu wenu ili muweze kuyabadili hata yale magumu ambayo mtu mmoja ni vigumu kuyatatua, kwani upendo na mshikamano ni chachu ya ustawi wa mwanadamu. Ukumbuke, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali muende kama timu. Mkawe na upendo wa kweli na mshikamano wa kweli. Mmeshafundishwa, mmemaliza silabasi zenu, sasa ni muda wa kufanya revision na mkae kwenye makundi ya pamoja ili kujikumbusha yale ambayo mmefundishwa, muweze kufika mbali kwa pamoja, lakini kwa mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, wageni waalikwa, walimu, mabibi na mabwana, haya ni mahafali na nisingependa kuwachosha na hotuba ndefu. Nawapongeza tena wote walioshiriki kufanikisha mahafali haya ya leo. Hongera sana wahitimu, mnastahili pongezi za dhati. Lakini hongera kwa walimu ambao mmewapika wanafunzi hawa hadi kufikia hatua hii. Mwisho, nawashukuru bodi ya shule kwa kunialika nishiriki nanyi kama mgeni rasmi katika mahafali haya. Hakika ukimwelimisha mwanamke umelielimisha taifa zima. Nawatakia wote maisha mema na Mwenyezi Mungu awazidishie neema zake na baraka zake, mpate mafanikio kwa yale malengo mliojiwekea. Kila laheri katika mitihani yenu ya kitaifa ijayo. Naamini wote mtafanya vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana, asante sana.